Yes, kuna video nimeenda kwenye mtandao na pia Prophet Owuor. Jina yake ya kizungu ni nani? Prophet ah? Jina yake ya kizungu nimesahau kidogo. Nimeona ukikashifu huyu kijana comedian anaitwa Jaymo ambaye alifanya video yako hii moja akikuimitate kwamba utatuma moto sijui fire ambayo itamaliza yeye. To our prophet, I'm kindly requesting you please. This is a young man. Mimi ndio Jaymo ali imitate wa kwanza na ili trend zaidi, na sikumkashifu because he was taking out a message about gospel. Oh, no, no, about environment. Na yako amefanya tu prophet just about creating content juu ya gospel na hajaongea vibaya juu yako. Kwa hivyo please msamee. Kama umeona amefanya kitu kibaya, msamee. Niliona President Moi alikuwa imitated, President Ruto amekuwa imitated, wengi wamekuwa imitated na hakuna mtu amecomplain. Man of God, this is a young man who is trying to earn a living. Anatafuta unga. Kwa hivyo hiyo video nimeiona ndio hii na yako nimeona ndio hiyo hiyo video ya Jaymo, na nitapigia kijana hapa na yeye pia kuombe msamaha, kwa sababu as a man of God you don't curse.
Blessed people.
In fact you should pray for him to repent, not to curse him that he is going to see fire, sijui is going to, you want him to die. Si watu watatoroka kwa kanisa yako pastor? Wewe je, Jaymo,
Yes.
wewe umeimitate man of God. What was it about? What ulikuwa unataka kusell message gani? Na rekodi.
No, me, it was just a normal video, same as to the way I always do and normal imitation.
Yaani uko mboka, ni mboka.
Ilikuwa tu watu wanajua mimi imitate. So unajua sometimes
Na amekuambia aje? Message yake inasemaje? Amekutishia?
Mi nimeambiwa tu na nimekuwa tu nikiona ni kama anaambiwa nini, wafuasi wanasema matanda.
Matanga?
Tanda, tanda, tanda.
Tanda, ati tanda itakupiga.
Eh.
I wish angemaliza ile unemployment, aombe vijana wapate kazi badala ya kuombea tanda. He should pray for you to get a good paying job rather than ama akupatie kazi umsaidie pale kwa kanisa kumbebea nini? Kumbebea briefcase. Hiyo naweza?
Maybe unajua anafaa ni unajua kama mtu amekosa, kosa si kosa bali kurudia kosa ndio kosa.
Lakini ni kosa gani umefanya? Si umeimitate watu wengi hawaja complain, hata mimi uliniimitate wa kwanza na ilikuwa message mzuri ya environment. Kwanza yake hii inaonyesha kwamba usicheze na man of God.
Yeah.
Mkiona man of God, respect the man of God.
Yeah.
So prophet, na kuomba kwa heshima, samea yule kijana mdogo anajaribu kutafuta unga. Wewe ni kijana mdogo unajaribu kutafuta unga, na nimemuambia kwamba hii message imfikie kwa sababu kumpata ni ngumu pia. Unajua kumfikia ni ngumu, ni kama kufikia president.
Yeah.
Namuomba man of God, if truly you are worshiping the same God we worship, don't wish someone thunder, because thunder ikikupiga ni kukuua na kuua.
Yeah.
Hiyo ni kama anakutaka kukuua. So he should not wish you dead.
Yeah. Yeah.
Man of God, if truly we are worshiping the living God, please pray for our nation so that our young people can be at peace with the government, so that our young people, in fact, instead of focusing on a young individual, ange call for national prayers, venye walikuwa wanaitisha national prayers wakati wa President Uhuru, pale Uhuru Park, they pray for the nation so that young people can coexist with the government.
Yeah.
Ama ni aje?
Yeah.
Anyway, hiyo tanda ikifika, wacha tuombe Mungu asikubali ije kwako, bali iende kwa wale wametenda dhambi.
Amen.
Lakini si hata wewe umeokoka.
Yeah, namwamini.
Hii Sunday tuende kanisa yake.
If we get to be invited, we will go.
Hapana, si tuende ndio tumwambie apunguze hiyo makali. Lakini sisi hatunuangi uoga. We don't buy fear.
Maybe unajua kitu moja yenye mi maybe naweza ona. Maybe the people close to him walienda waka badly.
My advisors. My advisors wamemmislead.
Advisors maybe. Yeah, wamemmislead now.
Lakini sisi hatununuangi uoga. We don't buy fear. What I'm saying is that we respect the man of God.
Yeah.
What you are doing is the right thing. Continue doing it.
In fact, hata kesho amuka imitate another person in a positive way because you don't imitate in a wrong way. Na hiyo ndio njia unapatanga unga yako.
Ni kweli.
So we piga mboka.
Asante sana bwana mkuu.
Na kama ako na shida enda ripoti polisi. Si ndio? Kutoka hapo tutaihandle kutoka hapo. Atuambie ni kosa gani umefanya. Hata president wetu anakuwa imitated kila siku na haja hii piga kelele.
Ni ukweli, ni ukweli.
Because watoto wake wakicheza na baba yao, inamaanisha wanapenda baba yao. The same way venye unacheza na prophet wako inamaanisha unapenda prophet wako.
Yeah, yes.
Sasa fiti.
Haya,
So to our prophet, please. This young man is only trying to earn a living, na kama amekukosea ameomba msamaha, msamehe.